Bwana atubariki tena.
May God bless us.
Sema kwanza, Yesu ni Bwana. Ni wakati ya mzuri kabisa ya kusikia neno la Bwana. Nitawatangaza kwa misemo kidogo. Wewe ni Baba, wewe ni Bwana, Simba kizazi cha Wayuda. Jina lako ni kubwa mahali popote. Jina lako linazidi kila uwezo, kile uko kinazidi mamlaka yote. Lesairebliadema serebliadeka. Acha kinywa changu kitaje ukubwa na unene wako. Lesi praide lo mande reblia de kasa praide le cantre plia. Niko sa praide lo shikamante. Tiavulike maike praide la kurabai de liada masha praide le cantre plia daha. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Saint-Esprit, c'est toi qui es maka pria da la kusa praide los. Neripai de los sikamaike replia. Dans le nom puissant de Jésus. Soi kereblai de kash. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe tena.
Glory be to God.
Bwana apewe sifa tena. Sijui kama sauti yangu mnaisikia vizuri.
So, muziki inakuwa kosa yulu kidogo, pardon.
Ok, merci beaucoup. Ok. Sijui kama mnanisikia mzuri pale.
Amen.
Merci beaucoup. Bwana asifiwe.
Glory be to God.
Maandiko iko wazi kabisa. Leo nitasema nawe kitu kimoya.
Today I'm going to say something with you.
Ah, kwanza leo mimi nabarikiwa, mimi na banakuwa bananiinterprete kwa mama Prezo, ni mambo ya kubarikiwa sana hii.
Today I'm so blessed. I'm interpreted by Mama Nancy.
Mama, Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Sasa ba mama batumikaki, wao beko natumika. Tunachunga wako naye interprete. Bwana tubariki tena. Merci beaucoup. Hii wakati ni wakati ya mzuri. Maandiko iko wazi. Sina nitatembea nayo inasema hivi.
Our theme today is saying,
Sina inasema tuaminie vitu vikubwa.
To believe bigger things.
Kuaminia vitu vikubwa maana yake nini?
What does that mean?
Kuaminia vitu vikubwa ni kuamini vitu bile haukuweza na hautafikia, lakini unaviamini kuwa vinawezekana vikakuwa.
To believe bigger things is to believe things that you did not believe that may happen, but you believe and they happen.
Kuaminia vitu vikubwa ni kuaminia vitu vikubwa, maana yake nini? Ni wakati unajikuta uko mubuzaifu mwa fulani, lakini ile udhaifu inakufanya unaibiishi juu libiamini. Uko mzaifu, lakini unaaminia vitu bila utaweza kuvifikia.
To believe in bigger things is when you are lazy, you feel like you cannot achieve or do something, but you believe and you achieve.
Maandiko ikasema hivi,
The Bible says
asema weye sikukwambia kama ukiamini utamwona Mungu?
that didn't I tell you that when you believe, you are going to see God?
Sikukuelezea kama unaamini utamuona Mungu?
Didn't I tell you that when you believe, you are going to see God?
Sikia nikwambie, kuna vitu vingi tunashindwa kubiishi ni kwa sababu hatuna na kapasite wala uwezaji wa kuelewa na kubiaminia vitu fulani,
There are so many things that we are not seeing because we do not have the capacity to believe.
na bile vitu haviwezi vikaishi kwetu na vikaikala kwa sababu hatubiamini.
Those things cannot happen to us because we do not believe in them.
Lakini ndani ya maisha ya kiroho, kitu kikubwa cha kwanza, maandiko yanasema wenye haki wataishi kwa imani.
In the spirituality, the first thing the Bible says, the people that live in honesty, they shall live by faith.
Lakini usio kama hauna na imani ndani ya kiroho, hata kama uombe je, hakuna kitu kitakachokufikia maisha yako.
If you do not have faith in the spirituality, no matter how Much you believe that thing cannot happen.
Tunakuwa watu wasiokuwa na imani, lakini tunaongojea tubiishi. Hakuna kitu taishi kama kujiaminia.
There are certain people that do not have faith, but they just want something to happen. It's not going to happen because you do not have faith.
Leo, leo nitakuendea mwatua ile yenyewe unapaswa uelewe vitu vinene na utambue kuwa kustotajirika kwako ni makosa yako mwenyewe.
Today I'm going to preach in a way that I want you to understand.
Maandiko nasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake wa 13.
2 Kings. Ah, okay. The Bible says in 2 Kings chapter. Pardon, papa, mnaweza kusema kwa mu anglais maana merci.
Merci beaucoup. Wafalme wa Pili sura yake ya 13, maana 13, chapitre 13.
Okay, 2 Kings chapter 13.
Merci. Tukianzia mstari wake wa 14 ama 14,
We start from 14.
maandiko inasema hivi.
The Bible says,
Ukisoma uishie utaishia mu 20.
up to 20.
Maandiko yakasema hivi: basi alikuwa ameshika na ugonjwa wa ambao ulimuua. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akashuka akamtazama, akamlilia, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa upinde na mishale yake. Akatwaa upinde na mishale yake. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako juu ya upinde. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, ufungue dirisha linalotazama mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, ndiyo mshale wa kushinda Suria, kwa maana utapiga Wasuria kama katika Afeki hata atakapo waangamiza. Akasema, twaa mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga udongo mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akakasirika, akasema, ulipaswa kupiga mara tano au mara sita, nawe utapiga Suria hata kuiangamiza, lakini sasa utapiga Suria mara tatu. Wewe utaongeza kuvent kule kunasema na yeye Elisha akakufa. Bwana atubariki tena.
God bless us.
Kama natafuta kusema kitu kimoja ni hiki.
I want to say something here.
Wakati unatafuta kuomba kitu mbele ya Mungu wako,
When you want to ask something before your God,
maandiko inasema wakati ulitaomba Mungu alijua nini ulitafuta kuomba.
the Bible says before you asked from God, He knew whatever you wanted to ask.
Lakini anatafuta ajue kile unatafuta kuomba uko nacho uhakika ama imani uko nayo.
But He wants to know whatever you are asking from Him, if you have the faith that that thing is going to happen, or you don't have faith.
Na kama hauna na imani,
When you don't have faith,
na atajua kwamba hiki hautaweza kukilinda na kukichunga.
if you don't have faith, He's going to know that you cannot protect or yeah, you cannot protect that you are.
Mungu ni Mungu wa watu wote.
He's a God of all.
Sikia nikukumbushe kitu kimoja.
Let me remind you something.
Katika kitabu cha Yoeli
In the book of Joel,
akasema, nitamwanga roho yangu kwa kila mtu.
he says, I'm going to pour my heart to everyone.
Akuachanisha ni nani kwa kila mtu, mpagano wa wapi atamwanga roho yake.
He didn't differentiate to whom he's going to pour his heart. He poured his heart to everyone. Drunkard, this one, everyone.
Kama unashuka, anaongeza anasema, na kwa batumishi yangu wanaume na wanawake.
He even added to say, even to my servants, both male and female.
Mungu ana Mungu wa ubaguzi kwa akili vile gisi tunawazaka na kuangalia,
And God, this God is not God of the God that chooses like certain people and leaves certain people the way we think.
Saidia. Lakini anakuwa mbaguzi ni kufuatana na akili yako na jibagua mbele yake.
If you feel that way, it's because of your mindset yourself. You distance yourself from God. That's why you feel like God blesses certain people
Yeye anakuwa na uwezo ya kutenda yote, na njo kwa maana bapagano na bakristu bote anabapa mvua.
He has power to do all. That's why he gives rain to the Christians and to the pagans as well.
Lakini kushindwa kufanikiwa ndani ya shamba inadependre na akili yako na mlimio wako.
Yeah, to not to be blessed in his presence depends with you as an individual.
Tuna kitu tunashindwa ndani ya maisha, haina Mungu njo alishindwa, ana Mungu njo anafanya, lakini ni sisi njo tunaruhusu.
There are certain things that we are missing in our lives. It's not that God has done or God wanted. It's you. It depends with you as an individual.
Sorry. Elisha alijua nini huyu mtu alikuwa nacho lazima,
Elisha knew what that person wanted.
na alianza kutaka ajue kichwa chake kina uwezo ya kuangamiza ile taifa mpaka mwisho kama ana naboka.
And he wanted to know if that person has the capacity to take care of that nation up to the end.
Lakini kufuatana na akili ya mtu mwenyewe ilikuwa chini na woga ulikuwa ndani.
But because of the man's mindset was low, and sorry, Papa,
Akili yake na mawazo yake ilikuwa chini, haikuweza.
His mindset was very low to achieve.
Angalia kichwa chako, akili yako na mawazo yako na baraka yako iko naendana.
Check yourself. How is your mindset and how is your blessing going?
Oh, mimi Mungu anibariki yake kwa sababu ya zambi nilifanyaka.
You always like you feel like God does not bless you because of a particular sin that you made.
Naaman ile kupona alipona na magonjwa yake, alitubwaka zambi wapi? Na alibishaka kuingia mumai, me alipona.
Naaman got cured, but where did he confess his sins before he got cured?
Lakini tunashindwa kuingia na kufikia kwa sababu akili yetu haiwezekani.
We are failing to understand and to enter because our mindset is very low.
Nitakupa mfano wa baraka, ni sawasawa na maisha ya kawaida.
Pardon, Papa,
Mfano wa baraka ni sawasawa na maisha ya kawaida.
The life of blessings is just the same, just like a normal life.
Vile kuko mtu anaweza kucheza kabumbu na mwingine hawezi kucheza.
Just like the people that can play football or soccer and others cannot.
Vile kuko mtu anaweza akauzisha na mwingine hawezi kuanza kuuzisha.
There are others that can be business people or maybe sellers and others cannot.
Na ile ni alama inaenda kuoneshaka kapasite wakati tuko namuomba Mungu, unaweza ama uwezi.
That's a sign that shows one's capacity if you are able or not.
Haimaanishi kama uko na fedha manake unaweza kuanza kukombola vitu na unauzisha, haimaanishi vile.
It doesn't mean when you have money you can also become a trader. It doesn't mean that.
Lakini ni kama unaweza ndo utavifanya.
It's if you can.
Maandiko ikasema kamata mshale,
The Bible says get your
aros,
arrow,
weka juu ya upinde wako.
Put it open the papa.
Wala na mimi singalaki Mwingereza. Bwana tubariki tena. Merci beaucoup. Weka juu ya upinde wako pale banawekaka pa kukokota ni kitu gani mnaitaka che?
Okay.
Merci beaucoup. Na ukiweka juu yake,
If you put it like that,
fungua dirisha.
open your window,
Na huyo mtumishi akaweka mikono juu ya mikono yake.
and this man of God had put his hands on top of his hands.
Mungu anawekaka mikono juu ya mikono yako ya kumaanisha unaweza kufanya kile uko natafuta.
God puts his hands on top of your hands to simply to mean that you can manage to do what you want to do.
Mungu anatabiriaka mwisho wa vita yako kwa sababu anajua una lazima vita ishe.
God confesses the end of your battle because he knows the battle has to end.
Lakini shida ni moya ndani yako, una uwezo ya kuifanya.
Only one problem. Do you have the capacity to do?
Nataka niseme kitu kimoya,
I want to say one thing.
utaelewa kitu.
I want you to understand.
Maandiko ikasema
The Bible says
katika kitabu cha Ezekieli
in the book of Ezekiel,
sura yake ya 16 ama chapitre 16
okay,
verset 3,
chapter 16, verse 3,
maandiko ilisema nini?
the Bible says,
Ilianza kusema kwa sababu ya Yerusalema, taifa iliyoitwa na ile taifa inayobarikiwa zaidi.
it was talking about Jerusalem, a nation that is so blessed and the nation that is called.
Akasema hivi,
The Bible says,
nasema Bwana Mungu anasema hivi kwa Yerusalema, kuzaliwa kwako na uzazi wako ni toka nchi ya Mkanana. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Maandiko inasema
the Bible says,
weye Yerusalema kutoka kwako ni Kukanana.
you Jerusalem, moving from here is Canaan.
Baba yako alikuwa ni Mwamori
Your father was,
na mama yako alikuwa Muhiti.
your mother was,
Merci beaucoup, Bwana wabariki tena. Merci beaucoup.
Amen.
Kama Mungu alitaka kumuonesha Yerusalema,
If God wanted to tell Jerusalem,
na Yerusalema ni mtoto mwanamke
and Jerusalem is a female child,
na mji uliotajiwa kwa vitu binene na vitu vikubwa,
and it's a nation that has been blessed for bigger things.
lakini angalia kule alitoka, baba yake akuwa Muisraeli na mama yake akuwa Muisraeli,
But look at where they came from. The father was not an Israelite. Also, the mom was not the Israelite.
lakini alikuwa kuitiwa katikati ya taifa ya Israeli.
But they, sorry,
Lakini aliitiwa katikati ya taifa ya Israeli.
but they were called in the nation of Israel.
Wewe unashindwa kuishi pale unakaa na kuishi bukubwa, unasema mimi kwa sababu sina wa hapa, mimi sistahili hivi.
You are failing to live the greatness of the nation where you are living because you are saying, I'm not from here. I cannot achieve because you believe you are not from here.
Kile uko naishi ni mawazo yako,
What you are living is your own thoughts, your mindset.
kile uko nawaza ni kuanguka kwako tu, haina Mungu.
What you're thinking is just yourself, your own downfall, not
Mungu akaangalia Yerusalemu iko nafanya nini,
God looked at Jerusalem, what they are doing.
alinyanyua jina.
He lifted their names.
Na kama unaangalia ukianza kushuka,
When you check going down,
utasikia maandiko yanasema yeye ni mwanamke kahaba.
you see the Bible says this is a woman, is a prostitute.
Kama unasoma mpaka ile Ezekiel chapter 16 kusoma 26,
When you read the same verse 26,
utasikia gisi wanaanza kwenda wanamfundisha,
you hear, you understand how they were being taught.
lakini ni jina ilikuwa natambulikana na kujulikana.
But this name was heard and known.
Sasa weye zambi hauna,
But you who is, you don't even have sin.
na kama ulitenda zambi kwa sababu ulienda kudanganya juu ya ulikuwa na njala, lakini unasema Mungu nihurumie na kutajirika, utajiriki, vitu haviendi. Maisha ni ya kufunga.
If you made sin, maybe you lied because you were hungry and then you ask God for forgiveness, but you are not even rich.
Si, los.
You did not, your life did not even change. That's why your life is just like that.
Sikia nikuambie, nikurudishe nyuma.
Let me take you back.
Maandiko kasema
The Bible says
Noa alikuwa na watoto watatu,
Noah had 3 kids,
lakini watoto wote,
but all the 3 kids,
mtoto mmoja aliona uchi wake,
one child saw the father's
Lakini wakati aba bawili walimfunika,
When these two covered him,
wakati alilamuka
when he woke up,
akasema,
he said,
alainiwe baba ya Kanani,
he cursed the father Canaan.
akamulaani.
He cursed him.
Wakati alilaani,
When he cursed him,
mwenye kuzalika na walaana sinaye atakuwa na laana.
The one who is born from sin has also sin.
Lakini leo Israeli alianza kugombana ende ishi Mkana mulikuwa asali na maziwa, ile nchi iliyolainiwa.
But Israel was fighting to go and live in Canaan where there was milk and honey. But that place was cursed.
Na so yes. Nani anakudanganya kuwa laana uko nayo Mungu hawezi kuibadilisha ikakuwa baraka? Ni nani?
Who told you that the curse that you have, God cannot change to be a blessing?
Mungu akamwambia mtaishi Mkana, tena akamwambia mchunge kwanza mwende. Akachunga Bakana banakuwa na mali mingi na chakula mingi.
God told them you are going to live in Canaan, and he waited for Canaan to have a lot of food and a lot of money and a lot of things before they could go.
Israeli anajivunia mali ila alikuta Mkana, asali na maziwa alibikuta kwa ule mwekulainiwa.
Israel was happy with the things that they just found, things that were not theirs, they just found them in Canaan.
Lakini wewe ulishakuya Mkana, wewe uko Kana.
But you are in Canaan and you are Canaan.
Nini kinakurudisha nyuma usibarikiwe?
What is taking you back so that you should not get blessed?
Nini kiko na kuangusha usibarikiwe?
What is making you not to get blessed?
Weye ni mtu gani?
Who are you?
Maandiko inasema
The Bible says,
katika kitabu kya Mezali,
oh,
Proverbs,
yeah, the book of Proverbs,
yeye anasema nilikukuta kama kahaba usiokuwa na mavazi, nikakuvika na nikakuita bibi harusi.
The Bible says, I found you like a prostitute who did not have clothes, and I dressed you, I clothed you, and called you a bride.
Acha kukata tamaa, sasa juu nishazala hapo sitaolewa mzuri. Utaolewa na mariage mzuri.
Amen. Don't feel like because you've given birth before, then you cannot get married. You get married when you have a very beautiful
Au kusoma maandiko yalimwambia Hosea, ingia kwa kahaba uende ukazale kule. Si nabii alienda kuoa na wakaishi mzuri.
In the Bible, there was a man that went to marry someone that was a prostitute, and they lived well.
Aminia vitu vikubwa na utabiishi.
Believe in greater things that you are going to live well.
Ukitaka kuaminia vitu vikubwa, usiangalie mtu mwingine na usisikie vya mtu mwingine.
If you want to believe in greater things, do not look at other people or do not listen from other people.
Na njoo kwa maana maandiko nasema usiende kuume wala kushoto wala usirudi nyuma, we nyoroka tu.
That's why the Bible says don't go left, don't go right, or go back, just go forward.
Wewe unaendelea kufuatilia mtu na kuingia mumutu, bile vitu havitakubariki na havitafaa kitu kwa maisha yako.
You want to copy other people or do what other people are doing. Those things are not going to help you in your life.
Kila nitakufundisha, kila mtu ako na destiny yake na imani yake na hatua yake.
What I'm going to teach you today is that everyone has their own destiny, their own faith, and their own life.
Vile vile tunachana sauti, uso, kila kitu na vyote tunachana.
The way we are different on the faces, the voices, everything. That's the way our lives are different.
Unaangushwa kwa sababu ya maisha ya zamani. Maandiko yanasema vya zamani mnyachie mimi, vita ya nyuma mnyachie mimi. Ndio Mungu anasema.
You are defeated because of your past life, but God says, leave your past life to Him.
Sikia nikwambie, toka mwile maisha.
Let me tell you this, leave that life.
Kama unaona mtu unaanza kuuliza alikuwa kaje?
If you see someone, you start asking, how was their life before we baptized them?
Si njoo huyu tulijuaka.
This is the person that I knew.
Sikia nikwambie, ufalme wa mbingu mlango wake uko na bunene kama ile bunene ya wembe.
Let me tell you this. The kingdom of God, the door is very small.
Na ndio kwa maana ilisema tundu yake ni ndogo zaidi.
That's why it says the way is very small, the place where people pass through.
Ufalme wa mbingu kuingia ni second njo itatumika, second njo itatumika.
Entering the kingdom of God, only a second is going to work.
Na njo kwa maana walisema kwa kukapa tu kwa macho batu wanapanda hewani. Na ndio kwa maana hata kutoka mu utumwa, kutoka mu maskini, kutoka mu bufungwa ni kitu kidogo tu.
That is why getting out of poverty, getting out of all these things, it's a very small thing.
Uliza jirani yako, wewe unaaminiaka vitu gani na unakuwaka unawaza kitu gani mkichwa juu ya maisha yako?
Ask yourself, what do you believe in and what do you think about when you sit?
Umuulize ule ushaikala naye pembeni.
Ask the person that you have stood beside.
Ndio kwa maana mimi hautaniona kuikala sana wale watu wale wanawazaka paka kuanguka na kufa. Ah ah, ewa na twende pembeni. We ni kifo ikala.
That's why you never see me sit beside people that are always negative, like they always think about negative things.
Bale watu banawazaka paka kushindwa. Ah ah, bale watu waikale rafiki yangu.
Those people who always think about defeat, those people cannot be my friend.
Bale watu wanawazaka paka kula vitu vile havieleweki, maisha ile haieleweki, bale haina wangu.
Those people who just think about things that are so weird, those are not my friends.
Mungu anaweza yote.
God is able.
Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Tutoke mu Bukristu bwa kuunga, bwa kutengeneza. Tutoke mu bule Bukristu
Let's come out of that Christianity of
bwa kuungaunga, tutokemo. Maandiko inasema asema hakuna hukumu kwa wale ambao weko ndani ya Kristo.
the Bible says there's no condemnation for those that are in Christ.
Pale unaelewa kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ulishatoka pale ulikuwa ushakuwa fashi ingine.
When you believe that Jesus Christ is your personal savior and your Lord, you move from that life and move to another place.
Au kusoma mwizi pa msalaba, pale pale kukiri kwake na pale pale maisha inabadilika.
Didn't you read that thief on the cross? Immediately when he believed, his life was changed.
Badilisha mawazo yako.
Change your mindset.
Maandiko ikasema piga,
The Bible says you should beat,
lakini akapika mara tatu.
but him, he beat 3 times.
Tena siri kubwa, pika chini.
He said, beat down, you should beat down.
Na njo bila vyote vinafaka wafumu bana bionaka mu Biblia. Unafia kuwa mtu asema pika tu hapa, mtu anakufa kule, ni mu Biblia bana bitosha.
All these witch doctors, whatever they do when they want to kill someone, they say just beat here. They see it in the Bible. They got them, they read from the Bible.
Na njo kwa maana naona mtumishi mmoja pale defender akasema ile kukamata fimbo kupiga chini tunapika kwa jina Yesu tunakanyanga inakuwa kana mafaa, inakuwa kana maana.
That's why I saw a certain man of God saying, when you get a whip and say, I beat here, I do this, it has a meaning.
Kwa sababu mtumishi akamwambia pika chini mshale wako.
The man of God says, throw down your arrow.
Na maandiko ikasema akabeba mishale mitatu akaipika chini.
And the Bible says he got 3 arrows and threw them down.
Wakati alipika chini, maandiko nasema akakasirika, akapika mara tatu, akakasirika mtumishi wa Mungu.
The Bible says he got upset and threw those 3 arrows down.
Wakati aliuzika, ni juu ya nini alikasirika?
Why was the man of God upset?
Akukasirika kwa sababu anapika chini,
He was not upset because he threw them down.
lakini alikasirika kwa sababu alipika kwa shokuwa na imani, akapika mara tatu.
He was upset because he threw them without faith and he threw them 3 times.
Na maisha yake ilipendeza afanye mara mingi, mara kwa hatua.
And his life, he was supposed to do it many times.
Na njo ingemfanya aishi wakati yote akiwa huru.
And that was what was supposed to make him live happy.
Kama unakuwa na opportunity ya kufanya kitu, ukifanya kwa kusisitiza na kwa nguvu zaidi,
When you have an opportunity of doing something, do it with all your might.
kwa sababu kile uko nafanya ni matokeo ya kesho.
Because what you are doing is something for the future.
Ukilima sana leo, ukilima kwa nguvu, matokeo yake kesho utaikala siku mingi, miaka mingi kwa sho kulomba.
When you like you cultivate a lot this time, you in the future you are going to harvest a lot and you are not going to beg from other people.
Na maandiko inasema,
And the Bible says,
maandiko ilisema nini?
What does the Bible say?
Ilisema hivi: kwa usingizi kidogo umaskini utakukamata.
If you just you slumber a bit, poverty is going to catch up with you.
Na akasema ukitaka kupokea binene, fanya nguvu wala utumike mara mbili kuzidi wengine.
If you want to harvest a lot of things or have a lot of things, work more than other people.
Tuwe na uwerevu wa kutumika.
Let us have an understanding of working.
Ndio kwa maana utaona mwingine anaingia mo usiku, anaingia mo na muyua, anaingia mo saa yote, eko natafuta aguse ko watu wa mwa fulani.
That's why you see others work in the morning, in the afternoon, in the evening, because they want to achieve something.
Ilikuwa natufundisha kitu.
That should teach us something.
Kila kitu kyote utaaminia
Everything that you are going to believe in,
kukiishi,
you should live it.
Mungu atakupatia.
God will give you.
Haina mambo sa juu ya mvula, haina ako mvula, Mungu anapatia kila mtu.
It's not about the rain. It rains everywhere.
Hata kwa umande pia Abrahamu alilima kupitia umande.
Pardon?
Hata Abrahamu alilima kupitia umande na matunda ikazaa.
Even Abraham cultivated umande mishifanya sana alipata mafruit.
Merci beaucoup. Kwa sababu kile kitu
Thank you. Because that thing,
maisha yetu
our life,
tunaiweka mu mikono ya mtu.
we have put it in someone's hands.
Na njo kwa maana tuendelee.
That's why we are not going forward.
Unajua uko na vita, omba.
When you have war, pray.
Ujiue kwa maombi, hakuna shida.
Pray, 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 pray.
Uniulize mimi naombeaga watu, takwambia.
Ask me, I pray for people out there.
Mutu mweko na bakumuombeka ni bangapi?
You have a lot of people to pray for.
Na woko parmi bale bakumuombea.
And even you are amongst the people that I pray for.
Na kama uko na muombea wala uko na mtabiri, eko na sikilizia na kusema hivi anasema ni vya bongo, vya kweli ni vile nilisikia kule. Mtu eko nasikilizia.
And there are some people that you are praying for them and prophesying. They are saying this, what he's saying is not true. The truth is what I heard from somewhere else.
Natafuta kukufunza, ingia tena ndani sana.
If you want to understand, go deeper.
Usiombe tu mara tatu, omba mara 100 kwa 100.
Don't pray just once, twice, or three times. Pray without ceasing.
Kama unatafuta kutumika, tumika nguvu 100 kwa 100.
If you want to work, work or with all effort.
Tumika kwa nguvu sana.
Work wholeheartedly.
Yesu akasema,
Jesus said,
haina mtu mwingine, ni yeye tu alisema.
No, not another person. Jesus said.
Akasema mfalme na mjane.
He said, a king and a servant.
Huyu mjane alianza kumfuata mfalme siku yote.
This servant was following the king every day.
Mfalme mjane alijijua akuwa na fedha ya kwenda kukata midomo.
This servant did not know that he knew that he did not have money to go and bribe,
Ya kwenda kufanya corruption hakuwa nayo.
To go and bribe and do corruption. He did not have.
Lakini corruption alikuwa nayo ni bidii alikuwa nayo.
Himself.
Maandiko ikasema akafuata siku kwa siku.
The Bible says, pardon.
Alianza kumfuata mfalme siku kwa siku.
He followed the king every single day.
Uniamulie mambo yangu,
Please look at my problems.
unijibie maneno yangu,
Answer to my request.
sema juu ya maisha yangu,
Speak on upon my life.
tenda juu ya ndoa yangu,
Do it for my marriage.
oh, fungula buzazi bwangu,
Open my
tenda vitu vikubwa ndani ya maisha yangu.
do greater things in my life.
Wakati siku yote uko nalia, uko naomba,
Every day when you are crying and praying,
Yesu akajibu akasema,
Jesus Christ answered and said
ule mfalme akajiona bana mzuru sana
that king felt like he was very much honored.
na akakosa amani kabisa.
He did not have peace.
Alikuwa ni mfalme, shangetuma watu wanaenda kumuua tu ule mtu,
He was a king. If he wanted to, he would have sent people to go and kill that person.
lakini akaona huyu ni taifa inastahili kuijibia juu ni kuwe na amani.
But he understood that this is a nation that I must answer for me to have peace.
Yesu akasema, hata baba yenu wa mbingu mkiwa mnamuomba hivyo atamipa.
Jesus said, even your Father in heaven, when you ask like this, is going to fulfill.
Usikate tamaa.
Don't have jealous envy.
Maandiko inasema mwenye kujitakasa ajitakase tena kuzidi.
The Bible says, if you are sanctified, you have to be more sanctified than you are.
Mwenye kutenda mema asichoke na kutenda mema.
The one that is doing goodness should continue doing goodness.
Hapana sema no, mimi nilikalishaka bantu kunyumba bakanibaka, so sitekalishaka bengine, bekalishe. Hata kama bali kubebea bibi banakimbia naye, unaoa mwingine, ikalisha watu bengine, usichoke.
Don't say because I did good things for these people and they repaid me with evil, I'm not going to do good again. Continue doing good.
Kuna vitu bila tunashindwa kubishi
There are things that we are failing to do or live
kwa sababu tunajifunga sisi wenyewe
because we are limiting ourselves,
na kwa sababu tunajiua sisi wenyewe.
because we are also killing ourselves.
Mimi nampendaka Hezekia.
I like Ezekiel.
Kama hapa tunakuwa ba Hezekia watatu, dunia itaanza kubadilika.
If here were just three Ezekiel, the world would have changed.
Mimi nasema kama tuko bafalme ba Hezekia hapa, maisha yetu itabadilika.
If we are three kings, three Ezekiel here, lives will change.
Au seme hata amen.
You didn't even say amen. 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 Amen.
Bwana tubariki tena.
God bless us.
Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Yes, Bwana.
Ah, hiyo siko na hesabu tu maisha yako. Hata kama vinakuwa nguvu, hata tu kama unalala na njala, sema Yesu, wewe uko Bwana wa mabwana. Atajua jinsi ya kufanya.
Don't have just ignore it.
Kwa sababu maandiko inasema kila ulimi itakiri kwamba yeye ni Bwana
The Bible says every tongue must confess that Jesus is Lord,
na kila goti litapigwa mbele yake.
and every knee must bow.
Na maandiko nasema mapepo yanakiri kwamba ni Bwana kwa kuogopa na kutetemeka.
And the Bible says even demons, they accept that he is God because they tremble and fear.
Na ndio kwa maana ana na kipingamizi.
Kipingamizi, Papa.
Wow. Ana na wakumupinga.
He doesn't have anyone, like he doesn't have anyone to compete with.
Kuanzia leo kuwa kama mfalme Hezekia.
From today, be like a king Ezekiel.
Kama wakati unaambiwa unataka kufa,
When you are told that you are about to die,
banakuambia maisha yako inaisha leo.
they tell you that your life has ended today.
Hata kama ni nabii ule unaaminia anatabiriaka kweli na alikwambia vitu vinafika.
Even if it's a prophet that prophesies to you and whatever he says comes to pass.
Nafungula tena parenthèse pa ile fasi.
I've opened a bracket.
Kwa ile fasi nabii analetaka kile uko na kutafuta na kile uko na kimbilia,
A prophet always prophesies on things that you want or things that you want in future.
kwa sababu utakuwa na lazima ya kujua gisi mwenendo yako huko, gisi utabarikiwa na gisi utaishi.
Because you want to know how your life is going to go, how you are going to get blessed, and how you are going to continue life.
Na maandiko nasema taifa isiyokuwa na ufunuo ni taifa yenye kufa.
The Bible says a life without prophecy, or it's a life that is dead.
Wakati unatabiriwa, anza kuangalia,
When you are given prophecy, you should be checking your life.
angalia position yako.
Check your position.
Uko na ruhusa ya kuikataa na uko na ruhusa ya kuitikia.
You have every right to denounce that prophecy or accept the prophecy.
Haina sema kuizarau, usiizarau, lakini uko na lazima kusema mimi sitakufa.
Not to disrespect, but to denounce.
Uko na lazima kusema hiki kitu hata kiko hivi, mimi tafanya tu, ila mimi najua nitasimama,
You have every right to say, even if this thing is like this, I'm still going to do this.
kwa sababu ile unabii ni Mungu wako anamupa, na wewe unapaswa kuangalia wewe na Mungu wako.
Mm-hmm. Because that prophecy is your God that has given that prophet, and you are supposed to check with your God, like to speak with your God.
Hezekia akumtetemekea nani huyu Isaya,
Ezekiel did not tremble before Isaiah.
akasema hata kama ni mtu akona tabiri juu Masia atakuya, lakini mimi naangalia kwa nani huku kukibumbashi kuukuta.
And he says, even if it's a person that is prophesying about the Messiah that is to come, but I'm going to face the wall.
Akasema na ule aliyemuita na ule aliyemuumba.
He talks to the one that created him.
Lakini mwe mnatetemekaka kama nabii anakupa unabii unapenda useme naye. Yeye ni kinywa tu, anasema tu, lakini mwenye ruhusa ni ule alimtuma.
But you always tremble when a prophet gives you, prophesies to you or gives you a prophecy, you want to speak to the prophet. He is just the mouth or the vessel that God is using.
Lakini mwangalie ule mwenye alimutuma ni nani na useme naye, utaona mambo itabadilika.
But speak to the one that has sent him, you will see that things will change upon your life.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Tunashindwa kuendelea kwa sababu tunajipiga vichwa wenyewe.
We are not going forward because we are.
Tunajipiga vichwa wenyewe, tunapigana vichwa.
We are fighting amongst ourselves.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Hata kama unabii wa kwanza ni neno la Bwana,
The first prophecy is the word of God.
unapaswa unaangalia,
You have to check.
unaangalia banasema juu ya kutubu, mimi sina mazambi.
They speak about confession. I am not a sinner. I don't have sin.
Mimi banasema juu ya kutajirika, mimi niko tajiri, sina maskini.
They are speaking about wealth or becoming rich. I have wealth. I'm not poor.
Banasema juu ya baongo, mimi sina muongo.
They are speaking about people who are dishonest. I'm honest.
Lakini tunakufwa kwa sababu unasikia neno na unakamata unaiweka ikuwe malali mkichwa chako.
I'm not dishonest. But we are dying because when we listen to the word of God, every word that we listen to, we put it in our heads, we carry it on our head.
Na unabakia tu alinisemaka, alifanyaka, alikusema nini?
And you are just saying, he talked about me, he talked about me. What did he say?
Ni wakati wa kuangalia position yako.
This is the time to check your position.
Wakati mwingine wewe uko wa Efeso.
Pardon?
Wakati mwingine wewe uko wa Efeso.
Some other time you are from Ephesians, isn't Ephesians?
Wakati mwingine uko karibu wakati mitume walianza kufanya matendo yao.
Some other time you are near the prophets that were doing other things or the servants.
Kulikuwa ba Laodikia, walikuwa naongoza taifa, walikuwa ni banamuke, alikuwa naongoza kanisa Laodikia. Alikuwa pale.
There were those people that were leading the churches. There were women, they were there who were leading churches.
Lakini ukienda mbio utajikuta unajigonga mwamba, oro wewe uko Laodikia, ule uko unatumika mu matendo ya mitume.
You are supposed to be that person that has to work in the to In other places where you're not supposed to be.
Tutafakari neno la Bwana ili tubarikiwe na tuishi amani.
We are going to follow the word of God that we should get blessed and live in peace.
Haikukuya juu ya kutukosanisha wala juu ya kutuua, ilikuya juu ya kututosha kubibaya na kutupeleka kubizuri.
The word of God did not come to bring confusion amongst us, but it came to bring us from the world to God.
Sisi ni taifa wenye amani.
We are a nation of peace.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Maandiko ikasema hivi,
The Bible says,
Isaya sura yake ya 40, chapter 40, good, mstari wake wa 31, chapter 31,
Isaiah, Isaiah chapter 14, chapter 40, verse 31.
inasema hivi: lakini wao wanaongojea Bwana watapata nguvu mupya, watapanda juu na mabawa kama tai, watapiga mbio na hawatachoka, watatembea wala hawatazimia roho. Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Maandiko inasema wale watakaomwongojea Bwana na kumtumainia.
The Bible says those that wait upon God and believe in Him.
Wewe unamtumainia nani na unamwongojea nani?
Who are you? Who do you believe in and who are you waiting for?
Jua maandiko nasema tuko katikati ya mbwa mwitu.
The Bible says we are in between the court.
Pale mbwa mwitu alishavala ngozi na hali ya kurarua.
When okay.
Lakini na kwa hiyo wakati kama ukitetemeka na ukibadilisha safari yako anakukamata.
In this moment, if you tremble or you change your direction, then they capture you.
Bwana tubariki tena.
May God bless us.
Umuulize ule mtu anaenda kuwinda na imbwa, atakwambia hadisi.
Ask those people that goes with the dog to go and
Kitu cha kwanza imbwa anafanyaka,
the first thing that they do,
imbwa ni kwanza kumtetemekesha na kumshitusha ule nyama juu aanze mbio.
Oh, the people that going to hunt with dogs, the first thing that they do is the dog is going to make that animal tremble so that it should start running with it.
Hawezi kumsogelea kama nyama ashamsimamia ashamwangalia hivi, hata sogea, anapaswa mutigisa mtetemekeshe, njoo aende amkamate.
Like chasing. The dog cannot go near an animal if the animal is facing it directly. It has to make it tremble or fear, then it starts chasing it.
Hata pusi pakukamata panya mpaka analia krrr, krrr, tch, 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 panya akimbie ndio aende amurukie.
Even the cat, before it catches the mouse, it has to make the mouse fear or tremble before it chases it and catches it.
Ujue na hiyo vita uko naishimo, mambo uko napita amo, bitu biko na kusogelea, biko na kutigisa, bina kutetemekesha, ili ukigeuka banakuivya.
You should know whatever you are going through, it's just to make you tremble. If you change your direction, immediately they capture you.
Ile nkukusema beko na kusema, beko na kuzarau, beko na kutukana, beko na faa byote ni matigiso, beko na kutigisa. Ukifanya mchezo bana ivya na wewe.
Amen. Whatever they are saying negative things about you, they are just making you tremble and they want to put fear in you. Immediately you change direction, they capture you.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Tuko batu tunatetemeka misemo, lakini hatuangalii position yetu.
We are people that hear words, but we do not know our positions or check our positions.
Tuko batu tunaangalia hali na dalili pale tunafika, lakini hatuangalii position yetu.
We are people that check the environment where we are, but we do not check our positions.
Hata kama maji ni mrefu, je, we uko Petro, tembea na fieri kwa sababu Yesu yuko pale.
No matter how high the water is, you are Peter, you can still walk on that water.
Hallelujah.
Unajua kama uko, mimi kama niko na Yesu, mimi nitaanza fatu njoo pale Yesu, nani Petro alikuwa na maulizo mingi. Hapa nikikosea eko hapa.
Petro anasikia njala, banapita mshamba ya masuke, anachuma di na kufika na kumbele ya Bafarisayo anaanza kula.
He was hungry and they passed in some places where there are some fruits. He grabbed the fruits and was eating because he knew Jesus was with him. He reached in front of the Pharisees people. He was chewing because he knew Jesus was there.
Kama Yesu abiruhusiwe, basi Yesu atanikataza.
If it was not supposed to be, God was going to stop. Jesus was going to stop it.
Usianguke kupitia sheria ya mtu, lakini urudie nyuma na kushindwa kubitimiza kwa sababu Bwana anasema.
Do not stop going, do not go back because of other people, but go back because God says, and then you are just following the word of God.
Kama utetemeki, utaanza kuaminia vitu vikubwa na utaishi vitu vikubwa maisha yako.
If you do not tremble, you are going to believe in bigger things and you live greater things in your life.
Na atafanya vitu bile batu bengine bayabiishi bitanzia kwako.
You do things that other people have never done. It will start from you.
Mutoshe vile Biswahili asema ibi vitu abikalakeko osha bione bishafanizika meko nanyambia sa bikalakeko.
To remove that Swahili that says this cannot be, but you see it happen. It will happen.
Oh, abikalakeko batu barefu na bafupi abwezi kuoana me bashaikala ndoa iko naendeka na kuzala wanazala. Wewe unasema bikalakeko wapi?
Oh, this cannot be. Mama Tuti and Papa Joel cannot be happy. We are happy.
Wala sikia mapendo anatena pale na wewe wanza mtayo wako. Bwana tubariki tena. Merci beaucoup. Wewe unasikia kaya na kumutaya pa bantu njo kwa maana na ndoa yako ikalake na amani. Unamtata pa bantu. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hikyo tu njo kile kinanifurahisha. Ukifika kwao wanajiita sweetie nani kule, nasema hapa kabisa bashafika. Lakini we kama unafika mnaangaliana hivi ni simba kabisa. Mapendo inazimishaka na makosa. Mapendo inazimishaka makosa. Kutii kunazimishaka makosa. Hata kama ulikosea, me uko na tii, vitu vingine atasema tu vile na tii hiki hakina sana mambo. Bwana tubariki.
Love overpasses all the bad things. Like it erases all the bad things. Even when you do something wrong, when it's love, it erases all the bad things.
Merci beaucoup. Kitu kikubwa nilitaka kusema na wewe ni kia kukwambia, aminia vitu vikubwa. Aminia bile vitu au ya bipokea au ya biishi, lakini uko na biwazia kubikuwa.
Hallelujah.
The bigger things that I wanted to say is believe in bigger things, things that you've never seen, things that but you believe that you will live those things.
Amen.
Kwa sababu kile weye uko ulishakikuwa zamani, uko na aminia kuzala na ulishazala, amini yako bila uyakuwa nabyo, ndo bile uaminie.
Believe in greater things that you do not have. You believe in giving birth and you already have children. Believe in greater, greater things that you do not have. Believe.
Acha nikupatie mfano wa mwisho. Kama tunafika pa kuomba,
When we reach the time to pray,
patakuwa ule mtu ayazala hapo,
there will be that person that has never given birth before.
Patakuwa na mtu mwenye kuzala hapo,
There will be that person that has children.
Patakuwa maskini,
There will be a poor person.
Patakuwa tajiri.
There will be a rich person.
Kisha ubambia asema kila mtu aombe kila anapenda kumwambia Mungu wake.
Ask them to pray, to ask God what they want from Him.
Kila mtu ataomba kile kenye hana nakyo.
Everyone is going to ask God for what they do not have.
Lakini ujue mahitaji ya mtu mwingine kwa mtu mwingine inakuwa ni makelele wala matusi.
You should understand that some other people's requests to other people is just noise or insult.
Pale iko naomba baba unipatie kwa uzazi, iko nakuangalia, yeye na watoto nakwambia sasa hii mateso ndio unapita mo Bwana yuko nalomba kwa watoto, angalia huko mtu.
Some other people, like when you're praying, "God, please give me children." Someone will look at you and say, "Oh, what this I'm passing through, and this person is looking for children."
Unasikia vile gisi viko mambo vile gisi iko ya kugeuka.
See how things are.
Ndio kwa maana wewe simama na uaminie vitu vikubwa kwa hali yako na mpango yako, Mungu atakubariki.
Amen. You should stand and believe in greater things. God is going to bless you.
Mungu abariki maneno yake. Amen.
May God bless his way. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.